Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. John Magufuli ameiagiza Sekretarieti ya chama hicho kuchukua hatua dhidi ya wale wote waliotajwa kwenye uhakiki wa mali za chama hicho, huku akisema hicho kilichofanywa kinadhihirisha mapambano ya rushwa wanayoyafanya serikalini. Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam baada ya kupokea ripoti ya tume iliyoundwa kwa ajili ya kuhakiki mali za chama hicho iliyokuwa inachambua taarifa na nyaraka kuhusiana na idadi sahihi ya mali za chama hicho. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Ripoti ya uhakiki wa mali za CCM imekabidhiwa ofisi ndogo ya chama hicho Lumumba jijini Dar es Salaam, na hii ni baada ya kukamilika kwa kibarua kilichodumu kwa miezi mitano. Mwenyekiti ya kamati ya uhakiki wa mali za CCM Dr. Bashiru Ali amekabidhi vitabu vitatu, huku makamu mwenyekiti CCM Bara Philip Mangula akikiri kwamba amekuwa akiibiwa sana.
Vipo vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza kina taarifa kuhusu usimamizi wa mali za Chama cha Mapinduzi zinazosimamiwa moja kwa moja na Baraza la Wadhamini wa CCM na kamati za siasa katika ngazi mbalimbali za uongozi wa chama.
Kazi mlioifanya lazima izae matunda. Tujipange, tunaondokaje hapa? Lakini hii sio kazi ya kufanya sasa. Tutakaa sasa kutafakari, na naamini kabisa mwenyekiti utatupa mwongozo wa namna gani tunaondoka kutoka hapa, yasiishie hapa.
Punde baada ya kukabidhiwa ripoti, mwenyekiti wa CCM Dr. Magufuli akatoa agizo kwa sekretarieti kuhakikisha wanawashughulikia wale wote waliotajwa.
Kumekuwa na kigugumizi sana hata kufanya changes. Unamwona mtu anaboa, is useless, just good for nothing, mnaendelea kumbeba. Nataka viongozi wenzangu wa secretariat muwe mnachukua decision kwa yale mnayoyaweza, especially kwa watendaji mnaowaweza.
Dr. Magufuli akatumia nafasi hii kuipongeza kamati kwa kazi ya kipekee walioifanya kwa kipindi hicho cha miezi mitano.
Inawezekana kwa wengine watawaona hamna maana sana kwa kazi mlioifanya, lakini mimi natambua hatutafuti kwenda kufukua makaburi. Tukifukua makaburi tutafukua mpaka tutakosa mahali pa kufukua, lakini angalau tuyarekebishe haya yasije yakawa ya kuendelea.
Ripoti hii nataraji kuwasilishwa mbele ya vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM ambao vitakuwa na jukumu la kuchukua maamuzi ya nini cha kufanya.